Mary, kuna kitu nimekuwa nikifikiria sana. Hivi kweli unadhani mahusiano yetu yanaenda vizuri?
John, unauliza hivyo kwa sababu gani? Unajua mwenyewe jinsi ulivyo.
Na namaanisha nataka tu na mazungumzo ya wazi. Nataka kujua kama una furaha na mimi.
Furaha? Wewe unadhani naweza kuwa na furaha na mtu kama wewe? Wewe ni kichekesho kabisa kwenye swala la mapenzi.
Mary, kwa nini unasema hivyo? Nimejaribu kadri ya uwezo wangu kukufanya uwe na furaha.
Wewe unajaribu. Hata ukijaribu miaka 100, hutawahi kuwa sawa na John au Peter. Hawa wanaume wanajua kazi yao.
John, Peter, unamaanisha nini?
Wewe ulidhani mimi ni mpumbavu ningonjee mtu asiyejua anachokifanya? Wanaume kama John na Peter wanajua kuniridhisha bana. Wewe ni mzigo tu.
Mary, unamaanisha una mahusiano na wanaume wengine?
Ndiyo. Na ni bora kuliko wewe kwa kila hali. Hawa jamaa wanajua kazi, sio kama wewe mzembe.
Mary, sikujua unanidharau kiasi hiki. Nilijua tunaweza tukatatua matatizo yetu kwa mazungumzo.
Mazungumzo? Mazungumzo yote yasaidia chochote John. Wewe utabaki kuwa kichekesho tu. Ni bora uachane na mimi, nitaendelea na maisha yangu na wanaume wanaojua kazi.
Hivyo ndivyo ninavyohisi. Na kama ndio hivyo, basi sina sababu ya kuendelea kuwa na wewe. Na kutakia maisha mema na hao wanaume wako.
Hatimaye umeelewa. Asante kwa kuachia njia. Sasa naweza kufurahia maisha bila kizuizi.
Kweli Mary, natumaini utapata unachokitaka.
Kwa heri John, utanifikiria sana, lakini hutawahi kuwa sawa na